Ground inasemaje?
Huyu Kasongo akuwe one term.
Hiyo ni ndoto ya mchana, haiwezekani.
Gai.
Siende akaambia one term bibi yake.
Sasa wanataka kunipangia mpaka vile nitakaa na bibi yangu.
Hakuna mwanaume aende raundi mbili.
Hata kwake atakaa one term, sababu akizubaa bibi ako na bishop mwingine, bwana yake mwingine. Yeye ni bwana ya one term, bibi ako na mwanaume mwingine bishop.
Kila mwanaume lazima aende round.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu?
Tulisema raundi ni ngapi?
Raundi.
Na nyinyi utamu mtu anasikia akiwa nje ya bandani.
Mwathani agocwo.
Mwathani agocwo, Bwana asifiwe. Anasifiwa na nini?
Sisi tunamwambia tunamwabudu shetani kanisani.
Benny Hinn alituambia Kenya is righteous.
This country will go places because we believe in a faithful God.
Kenya. Mwizi wewe.
I have no doubt in my mind.
Ah, oui. Hapo Benny Hinn ulitukosea. Benny Hinn, that was not. You come and pick that word. Take it to America.
Hata nyinyi maaskofu mnapata wasiwasi. Mnaanza kushangaa hii sasa mambo imekaa namna gani?
Don't say Kenya is good. Kenya is not good. Ukituambia Kenya is bad, to repent.
Unajua kuna vishindo ya kisiasa. Watu wanakuja na siasa mingi, mnaona imetengeneza sijui nini, iko rege, sijui nini nini.
Heri Wouli anasema to repent, lakini dunia inaisha.
Nimeambia media houses yote, nyinyi fungeni ofisi yenu, free airtime. Twende wapi? Twende wapi?
Sasa sijui hiyo naye itaisha lini.
Niseme ama nisiseme?
Sema, toboa, toboa.
Aramis.
Sasa tarehe 2 nitakuwa Ruiru. Sasa muje dunia iishe tukiwa hapo. Mkuje tuende Ruiru sasa.
Mimi nikitoka kuchunga ng'ombe yangu Uganda, ngo uone naone Jumapili, Jumatatu, ara Mombasa, are tekel kwenda kule
Ruiru. Beni alikuja hapa akaagusha agusha watu. Ni Museveni tu hakuanguka na huyu wenye. Nikashindwa, kwani hiyo anointing haiwezi angusha Museveni na anatembea hivi?
Unajua hii Kasongo aliniudhi kwa uongo.
Tunaambia one term, one term kwenda. Siende akaambia one term bibi yake. Hata kwake atakaa one term, sababu akizubaa bibi ako na bishop mwingine, bwana yake mwingine. Yeye ni bwana ya one term, bibi ako na mwanaume mwingine bishop. Najua mabishop wako hapa Pule. Si bishop wewe Pule, unajua iko mabishop wengine wakora? Si wako wengine? Hatunajiita hapa pastor, pastor wa nani?
Wewe nilisikia unatafutaga watu, nitafute mimi.
Haya.
Mimi nikipiga kura ya urais ilikuwa na watu wawili.
Bwana Kimani Ichung'wah, shame on you. Pastor Dorcas, karibu awe mamako. Lazima umpe heshima. Hata kama unamchukia Riggy G, heshima si utumwa. Kimani Ichung'wah, heshimu Pastor Dorcas na muheshimu kina mama zetu wote katika Jamhuri ya Kenya.
And as he supports me, I also support him. Together with my children. There is nothing else. He's the head of our family. And I don't know what anybody has a problem, a husband moving with his wife. For Jehovah God says they shall become one flesh. And they will be with each other, and they will be naked, and they will not feel ashamed. So what is the problem with me and my husband? There is nothing wrong with my husband being with me and I being with my husband. That is the divine law. The other thing is that family values must be entrenched in our societies. What are you suggesting? Yeah. We are there praying for marriages every day in the churches. And what are we praying for? We are praying for families to be together. Right now we have mental illnesses, mental health coming from broken families, separating families. And I think that is one of the areas that our country needs to address, as well as nations of the earth. And that is why sometimes when he gives me to speak, he's not giving me to speak because I am, I don't know, I had I sit. How can you sit on a man like this? This is a man who is causing a whole nation not to sleep.
Ichung'wah, utakuwa kwa hatari na utakibishwa na government. Na hakuna atakuhurumia. Kwanza watu wako wataimba.
Sasa umetapatapa Gachagua, sijui mtu wa ukabila. Sasa umeenda sasa kwa bibi ya Gachagua.
Kimani Ichung'wah, listen to me.
Sasa unaonekana kama you are the best, you are the best. I'm telling you this. Shimo lako limeshimbwa.
And I want to speak to Mama Boys. Ukifika Kenya, kiti ya kwanza enda file case pale Mlimani. Huyu Kimani Ichung'wah tunataka kama before aongee kwa Wakikuyu, aonyeshe huyo pastor mwenye alitaja. Kama ni hapa pastor wanaendanga State House au wanaonea Ruto ndoto, wanamuonea nyota na ana nyota.
Mũrata andũ nĩo indo, andũ mationagio ndanuko mahũna na mahumbĩra nda nĩũmbũkaga rĩ mbute njo.
Njamba nĩ Rigathi Gachagua nĩguo matige inegene, kahinda ka inegene twarĩkirie. Koguo andũ a mũrĩma mũnyitĩrĩre njamba ĩno, ithuĩ twĩ thutha. Nona njumĩte nginya Mombatha gũka haha, kaĩ ndĩ mũgũrũki? Ndĩ mũgũrũki, ndĩramenya wĩra ũrathiĩ atĩa nĩguo, na ndĩrebanga na mũndũ ũrebanga nĩguo.
Person in the position of a head of state telling the Kenyan police, and you know the Kenyan police, they have a history, telling the Kenyan police now you are allowed to shoot people.
Sifuna, kama iko mali unapewa pesa ili ukuje ulete confusion ya ODM ndani ya party. Party ya ODM tunachukua instruction kutoka kwa Raila. Unaona? Na wewe ukiona ya kwamba party ya ODM imeluza maarufu kwa sababu ya kuwork na William Ruto, tafadhali usikae na mwanamke ambaye sio mrembo, hana matako. Toka uende utafute mwanamke ambaye ni mrembo ambaye unaweza rudi nayo 2027.
When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party.
Mimi nataka kumwambia Raila Odinga kwa macho. Nataka nimwambie kwa macho. You cannot be in government and opposition at the same time.
Watu wa mlima mnachimba chimba Gachagua kwa nini?
Mlimuona Rigathi ameenda kuongea barabara siku moja.
Anafika anasema hai,
God have mercy upon us.
Mulisikia nyenga.
You are stupid.
Bobo, Tulikuwa tunaenda kufungua barabara na anajua there is no budget, there is no money. Matinga inabebwa, matrakta nini, anaenda anachukua bendera, anaanzisha. Tunaingia ndege, tunaenda, matinga inatufuata. Nikaenda nikamwambia rais, hii uongo si itatumaliza. Sema hapana, hiyo hii raia ni watu ya kupangwa namna hii namna hii. There is still time, wewe acha tupanga panga hii watu.
Yaani nyinyi mkinipima kabisa, watu wa Kakamega, ati watu ya mitego na watu ya ukabila na watu ya chuki na watu ya bangi, ati watawezana na mimi?
So you all know he's a tribalist, right? That's the reason why we impeached him, right? So how many times do you want us to impeach him? I was shocked. Members of the National Assembly who have constitutional oversight over Gachagua, they have already exercised that oversight by impeaching him. They adjourned their house to discuss a private citizen. A private citizen that they have already impeached. How many times can you impeach someone?